Naam, kulia kwangu niko na mkurugenzi wa Fountain Gate, atatuambia yeye matokeo ya leo yamempa motisha gani ikiwa ndani ya kikosi chake kuna wachezaji wazawa watatu wa jiji la Arusha. Je, mkurugenzi, hebu tuambie kwanza machache kuhusiana na mchezo wa leo, umeuonaje vijana, umewaonaje?
Kwanza ni faraja, tunasikia faraja. Timu yoyote ukiandaa ukaipeleka kwenye mashindano ikashinda, basi unasikia vizuri. Kwa hiyo tumekuja Arusha nje ya nyumbani, home of the princess, lakini tumeweza kuchukua pointi tatu. Ni furaha kubwa. Timu yetu wamecheza vizuri, lakini wamepata upinzani mkubwa kutoka kwa the Tigers. Tigers timu nzuri nzuri sana, na wanaojiandaa kuja Arusha wajiandae vizuri, kwa sababu Tigers wako vizuri sana. Kwa hiyo nimefurahi, lakini naamini kuna marekebisho mengine walimu wanaenda kuyafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lengo letu tulilolitengeneza mwaka huu linatimia.
Sawa, mwenendo au malengo makubwa yalikuwa ni mbio za kuwania ubingwa. Sasa kwa matokeo kama haya, unaiona picha kubwa mbele ya kutoa ubingwa?
Bado tuko kwenye race na uhakika by the end of the day today tutakuwa tuko kwenye nafasi ya pili na aliyetuzidi atakuwa ametuzidi kwa pointi 2 nadhani, lakini bado nafasi yetu ni kubwa, tuna uhakika nafasi ni kubwa. Tumeanza na timu ngumu kwelikweli, Yanga, the Tigers. Kwa hiyo tunakwenda Mlandizi na naamini kwamba katika mechi zinazofuata bado tutaendelea kukusanya pointi zetu kufikia kwenye lengo letu.
Sawa, bado tunaendelea kukusanya pointi zetu ili tuweze kufikia lengo. Hayo ni maneno ya mkurugenzi, lakini pia tunaye mama hajatuacha, yuko pembeni yetu, amekuja kuona watoto wake nini ambacho tunakifanya hapa Sheikh Amri Abeid. Mama, karibu sana. Nafikiri leo kwa mara ya kwanza umeona watoto wako wakifanya kazi. Tuambie, umeonaje kikosi chako?
Kikosi kiko vizuri sana. Actually wamenifurahisha kuliko ambavyo nilivyokuwa nafikiri. Nafikiri hata wewe mshahidi. Yeah.
Sawa, hii sio kwamba ni morali ambayo uliweza kuitembelea mazoezini ukatoa neno, sio leo ndio wamekuja kupambana zaidi kukuonyesha kwamba mama, tunataka ile morali iendelee kwa mechi zinazofuata.
Ya, nakubaliana na wewe, lakini pia niwashukuru sana viongozi wao, makocha na walimu, lakini pia na wachezaji wenyewe kwa juhudi walizozionyesha, lakini kwa maandalizi ambayo yanaendelea kila itwapo leo. Asante sana.
Aya, mimi nikushukuru sana. Ni mama yetu, mama mlezi akiwa hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid kushuhudia mtanange ambao umemalizika dakika 90 3-2. Mabao ya Fountain Gate Princess likifungwa na Neema Po dakika 34, lakini Stumai Abdalla dakika ya 55 akasawazisha bao la pili, lakini dakika 77 akaandika bao la tatu kwa upande wa Fountain Gate. Mpaka tamati ya mchezo huu Fountain wanapata alama 3 na kuenda kwenye nafasi ya pili kwa alama 7 kulingana na magoli ya kufungwa na kufunga. Basi Fountain Gate anakwenda nafasi ya pili. Chao.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.